Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 jioni, ambapo Simba atakuwa mwenyeji katika uwanja wa KMC Complex akienda kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya KMC, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 9, wameshinda michezo 7, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga magoli 17 huku wao wakiruhusu magoli 3, yani goal difference ni mabao 14, wakiwa na alama 22 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba wanakwenda kukutana Kino Boys ama KMC ambao wapo katika nafasi ya sita wakiwa wamecheza michezo 10, wameshinda michezo 4 na kutoa sare michezo 2 na kupoteza michezo 4, ambapo KMC wamefunga magoli 8 huku wao wakiruhusu mabao 12 wakiwa na alama 14 katika nafasi ya sita ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo mchezo wa leo utakuwa ni mchezo wa kuvutia sana, hususan Simba ambao kwa sasa inafanya vizuri na KMC ambao nao pia wanafanya vizuri. Lakini head to head historia inaonyesha katika mechi 12 za mwisho ambazo Simba na KMC wamekutana, mnyama Simba ameshinda michezo 10 huku sare ikiwa ni michezo miwili. KMC katika mechi 12 za mwisho hajawahi kumfunga mnyama Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaona siku ya leo itakuwa ni mechi ya kuvutia. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya KMC, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Fadlu Davids ameweza kuweka hadharani kikosi chake cha kwanza ambacho kitashuka dimbani kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya KMC. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Musa Kamara Penpin. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Kapombe, show me the way, yani show me, nionyeshe njia. Eneo la fullback namba 3 atakwenda kusimama Mohamed Hussein Tshabalala. Center back namba 4 atakwenda kusimama Chamou Karaboue, miongoni mwa mabeki ambao wanakaba kweli kweli. Lakini center back namba 5 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Che Malone Fondoh. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama Augustine Okejepha. Eneo la winga namba 7 atakwenda kusimama Kibu Dennis Prosper. Eneo la kiungo namba 8 ni Debora Fernandes Mavambo, huku eneo la mshambuliaji namba 9 akienda kusimama Leonel Christian Ateba. Eneo la kiungo namba 10 atakwenda kusimama Jean Charles Ahoua, huku winga namba 11 akienda kusimama Joshua Mutale SGR Budo, miongoni mwa wachezaji wenye kasi kubwa katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ndicho kikosi cha mnyama ambacho kinatarajia kushuka dimbani siku ya leo kwenda kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya KMC, ambao mchezo huu ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Tuambie neno la comment kwa upande wako kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Je, unaiona Simba ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.